Zaramu, nitakuuliza swali moja tu. Kwa mfano mtu kaja kwenu, yaani wewe mwenyewe, wewe kama wewe katika maisha yako umejipangia mahari iwe shilingi ngapi?
2M. Ah,
Milioni 2?
si hicho bado.
Milioni 2. Haya, kamishna Msigwa anapewa shilingi ngapi?
Nani?
Msigwa. Mimi kamishna. Siku mtu akiolewa siku na ile pochi la babu, si nini, koti na nini, au hamna siku hizi? Hmm?
Vipi?
Kwa free, sauti yako inajulikana. Mimi nasema sasa Msigwa anampa shilingi ngapi? Kamishna yake yani.
Mm.
Nakutania bwana, usijokaa. Hii milioni 2 mbona nyingi jamani? Maisha haya kweli mtu anatoa milioni 2?
Ah, depends. Kama mtu hana anaongea.
Lakini mimi nahisi sijui, nahisi mahari kuwa kubwa ndo watu wanakuwa hawawezi wakaoa. Kwa sababu mtu maisha kazi yenyewe hakuna. Mahari milioni 3, milioni 5, milioni 2.
Mtu kama hana si anasema anapunguziwa. Mtu anasema mahali kutokana na kitu.
Lakini si yani wewe mwenyewe si ndio unasema mahari kwa Waislamu, si mwenyewe anasema mtu mwenyewe. Sasa mtu unayempenda unaambia upe milioni 2 za nini? Na mnaenda kuishi wote.
Ah, unamwangalia na mtu mwenyewe kama anazo.
Ah, ina maana kama anazo anapigwa, sio?
Kama anazo mtu, yani mahali mtu anakuwa kile kitu anachokitaka. Kama mimi mfano labda nataka mahali nifanye nini? Nataka mahali iwe ni kitu ambacho mtaji wangu.
Mm.
Ndio mtu anasema. Afu kama mtu hana wanaongea napungua. Kwa sababu mahali ni kile kitu anachokitaka mwanamke. Kama mwenyewe nimepanga nataka hichi kitu nikimaliza hela napata wapi? Kama kuna sehemu ndio kuna mahali imetokea umekuja kuchumbiwa, basi unasema mahali utapatia hapo, hela yako utaipatia hapo. Kama hana anapunguza.
Mm.
Watu wanaongea, kuna kubageni.
Haya bwana. Kuna kubageni. Na rafiki yangu mmoja alinichekesha, alinipigia simu dokta.
Mm.
Kuna mchumba wake ananiambia bwana, nimekiona kiatu kizuri ninunulie.
Mm.
Sasa akanipigia simu, da dokta, hatujaoana imekuwa hivi. Haya, tukishaoana inakuwaje?
Mm.
Ah, kwani kumpa sio sifa lakini ya mwanaume, lakini kama mke ameamua kumnunulia au kumwambia nitakununulia, tatizo linakuwa liko wapi?
Mm.
Hello. Nzuri bwana, hali yako? Yaani unaweza ukanipa muda kidogo, nina kazi mkononi kama dakika 12 hivi. Haya, asante. Hebu njoo hapa. Zunguruka huko. Kitu gani umeona? Ndio maana utania mahali ukitolewa hapo jamani, kuna kamishna maana anafanya kazi kubwa. Hakuna tena kwambia Mungu atakulipa. Sasa mbona da sije nikasema nikamuuzi Mungu bure.
Mhm.
Lakini kuna vitu viwili Naomba uelewe, ni Mzaramo. Ukiwa Zaramu huko Ajaria mna shida yenu fulani hivi. Mtu alionunua hivi vipimo kwa kuniheshimu ameniletea kutoka Iringa. Kaja na private gari binafsi kwa sababu ya jinsi anavyoniheshimu kutokana na tunavyosaidiana. Kaniletea, tumepima. Kuanzia leo tumeona mstari mmoja kwa 99%. Bado kuna mawingu kidogo kwa mbali, lakini kitendo cha kufika dakika 5 mstari wa kwanza hujachora, tafsiri yake virusi kwenye damu hawapo. Sasa huko sitaki kuhubiri, maana huko nahubiri sana kwenye mitandao yangu. Nachotaka kuambia, usirudi ulipotoka. Usirudi ulipotoka. So watu wanaamini ukiwa positive huwezi kuwa negative, lakini ile dhiki na ile shida ya hii mistari miwili ni kubwa kuliko hata milioni 1. Kwa kama kuna mtu uko naye kipindi hichi cha mimi nishaona hivi, nakupa miezi 3. Miezi 3 ni miezi ya kuhakiki. Yaani tutapima tena ndani ya mwezi mmoja. Tukiona mstari mmoja tunavuta tena siku, tunapima ndani ya mwezi mmoja. Lakini ukijidanganya, ukikutana na mtu hata usiku wa kondom, damu ikakopi tena, gwaride lake hapa si la mchezo. Tutachukua time kweli bila kupata mafanikio. Kwa hiyo kama kuna mtu, kama kuna nani, mwambie please, miezi 3 sio mingi kwenye uhai, ni miezi michache sana. Lakini kama utaona I don't care, itakugharimu. Itakugharimu kweli kweli. Wazungu wanasema hii ni memory, huwa haifutiki na hakuna dawa ya kufuta memory, ndio kichaka wanachojifichia hicho. Yaani ishakuwa kumbukumbu huwa ni positive, then utaendelea kuwa positive maisha yako yote, kwa sababu damu ina kawaida kuweka kumbukumbu. Sasa tafiti yangu inasema wrong, hiyo sio sahihi. Kwa sababu kila mtu Mungu ampa uelewa wake, wewe unaweza ukaelewa hivi, mimi naweza nikaelewa hivi. Sasa mimi ushauri wangu na jinsi nilivyoelewa katika kipindi hichi, rafiki yangu, kama kuna mtu mwambie bwana please subiri mpaka miezi 3 iishi. Miezi 3 ikiisha, bwana unaruhusiwa kuendelea na shughuli zako ambazo wewe unaona zinakufaa. Kwa hiyo langu la kusema ni hilo, lakini Jumatatu inabidi uje na ile kadi niweke kwenye faili yako nione. Maana hapo umeandika mara 3, si ndio? Huwa naweka hizi kumbukumbu ya Mungu mengi kwa mbele inaweza kusaidia. Kwa hiyo hapa tutaendelea kupima sasa, kwa sababu tumepima mpaka dakika 8 9 mstari ndio haya ni mafuta haya ndio naanza kujitengeneza. Kwa hiyo tusubiri siku 10 au siku 15. Mungu akitupa uhai siku 15 tucheki. Tushacheki 15, ikiwa mstari ni mmoja tutakaa siku 30. Tutakaa tena siku 30. Yaani tutacheki kwa siku 30 30, yani kwa maana mwezi mwezi. Na vipimo unaona kila kitu ina tarehe yake, tarehe zinafanana. Unaweza kuwa na kielele cha kwenda kupima, kapime, lakini pima vipimo ambavyo kila kitu chake kiko sawa. Ukipima vitu haviko sawa wala usinitumie. Ningesintoangalia nita delete. Kitu cha kwanza nitumie mwongozo wa kila kipimo. Kiko right nitumie, akiko Na wenyewe wameandika, wamejisahau, wameandika kama utakuta kipimo kinasema vingine, hichi vingine, majibu atakuwa mengine. Kwa hiyo hilo nalo ulizingatie.